Kweli unaweza ukawa unapitia hali ngumu na una kila sababu za kukata tamaa, lakini leo nataka nikuambie tafsiri ya kukata tamaa mbele za Mungu. Ni wazi kwamba unategemea nguvu zako, na kama unatumia nguvu zako hauwezi ukashinda vita yoyote. Pale ambapo unaona umekata tamaa, lazima ukiri mbele za Mungu kwamba huu ni mwisho wangu, lakini sio mwisho wa maisha yangu. Maana yake Mungu bado ana nafasi kwenye maisha yako. Unapokata tamaa na kuondoka kabisa, maana yake ni kwamba umekiri humuhitaji hata Mungu. Inabidi tuelewe, tunapokata tamaa tukasema tumefika mwisho na hakuna msaada mwingine, ni tafsiri ya kwamba hatuujui uwezo wa Mungu, lakini pia hatuko tayari Mungu atusaidie. Mungu hatembei na watu waliokata tamaa. Lazima upige moyo konde na useme hakika nina Mungu ambaye anaweza kufanya yote. Usijaribu kukata tamaa, kwa maana kukata tamaa ni kumkataa Mungu mwenyewe, na huo ni mlango wa adui kukushambulia kwenye maisha yako. Mimi nikutakie siku njema. Have a nice.